ALIKAMWE awatupia kijembe klabu ya Simba kisa Simba kufungiwa kusajili kutokana na mauzo ya Pape Ousmane Sakho. ALIKAMWE amewatupia kijembe hicho klabu ya Simba kwenye ujumbe wake akimuishi moja ya wapiga picha wa kikosi cha Yanga. ALIKAMWE alianza kuandika hivi akimuishi birthday na mwisho akawachana klabu ya Simba kisa Simba kufungiwa kutokana na mauzo ya Pape Ousmane Sakho. Yeye alianza kuandika hivi: one of the best graphic design na content creator amezaliwa leo ni Anson. Jembe letu la kazi ndani ya idara yetu ya habari ya Yanga, mtu mtulivu, makini, mwenye ubunifu mkubwa, mwenye kazi yake. Ishi sana kaka Anson, wananchi waendelee kufurahia kazi nzuri kutoka kwenye idara yetu ya habari. NB, mtoto wa watu alipiga mpaka TIKITAKA na hela hakulipwa. Hii ni nukuu ya ALIKAMWE, afisa habari ndani ya kikosi cha Yanga, mwishowe akimaliza kuachana kikosi cha Simba kutokana na sakata ambalo linaendelea hivi sasa la Simba kufungiwa kusajili kutokana na mauzo ya Pape Ousmane Sakho. Na inakumbukwa Pape Ousmane Sakho alichukua kiatu cha mfungaji bora wa Kafu. Na mwishowe hapa ALIKAMWE yeye ameandika mtoto wa watu alipiga mpaka TIKITAKA na hela hakulipwa. Hii ni mara baada ya klabu ya ligi kuu ya NBC Simba kufungiwa kusajili mpaka itapolipa madai ya klabu ya Teungueth ya Senegal kuhusu mchezaji Pape Ousmane Sakho. Uamuzi huo umefanywa na shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA baada ya klabu hiyo kushinda kesi ya madai dhidi ya Simba kutokana na mauzo ya Pape Ousmane Sakho kabla ya kujiunga na Simba. Sakho ambaye hivi sasa anacheza timu ya Metropole ya Ufaransa alikuwa mchezaji wa Simba. Klabu hiyo ilifungua kesi FIFA dhidi ya Simba ikidai sehemu ya malipo kutokana na mauzo ya Sakho. Simba ilitakiwa iwe imetekeleza uamuzi huo ndani ya siku 45 tangu ulipotolewa, lakini hawakufanya hivyo. Na leo hii wamefungiwa kusajili kutokana na mauzo ya Pape Ousmane Sakho.